Jukwaa anatoa propaganda na propaganda ni somo ambalo ni pana la kuweza kushawishi watu, sio propaganda za majitaka, propaganda za uchafu huko, propaganda za fitina za ovyo ovyo, alafu nasema ni propaganda, ni uhuni. Hatufanyi mambo ya kihuni hapa. Haya ni masomo ambayo tunahitaji jamii ya Watanzania tuilete pamoja, na uwezo huo NCCR Mageuzi tunao. Kama ni somo, tumeshapita somo la kutosha, tumekuwa na utulivu wa kutosha, Waingereza wanasema tumeji rebrand, tumezaliwa upya, tumejitengeneza upya. Sasa na tutaona mwaka tunachohitaji kwa tume ya uchaguzi. Kuna wengine, na niambia tume kabisa, kuna wakurugenzi wengine ni makada ambao wanaimba nyimbo ambazo wala ziko kwenye sheria. Ili wale majaji, Jaji Kaijage mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya taifa na majaji wenzake na makamishna, wahakikishe haki inatendeka kwenye uchaguzi, wahakikishe ili amani iwepo, kwa sababu tukio la uchaguzi tunazungumzia maisha wa Tanzania miaka mingine mitano ijayo. Tukio la uchaguzi tunazungumzia maisha, ustawi wa taifa wa miaka mingine mitano ijayo. Tuna rai yetu kwa majaji hawa, wahakikishe wanasimamia sheria, wanasimamia haki. Wale ambao wanataka kuharibia wakae pembeni, kwa sababu wewe mkurugenzi mmoja unaweza kuharibu uchaguzi, ikaharibu sifa nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya kujifanya wewe kimbelembele chako, wewe ni kada sana, wewe sijui ni kijani, wewe ni kitu gani. Hapa tuzungumzie kijani wala blue, tunazungumzia taifa la Tanzania, uhai na ustawi wa taifa la Tanzania. Na tunapoenda kwenye uchaguzi haki, tunaenda kwenye kampeni sawa, tuapishana, lakini kwenye kura, yani tupigiwe kura sisi alafu watunyang'anye kura zetu, tuseme ewala bwana tunakaa kimya kwa sababu sisi ni watu wa utu. Hapana, hiyo hapana, hapana, hapana kabisa. Yaani nione 30 amepigiwa kura Rombo, ameshinda uchaguzi kwenye boksi la kura, alafu sema eti sisi ni watu wa utu. Haki yetu lazima tuitafute kwa gharama yoyote. Gharama ya amani, gharama ya maelewano, gharama ya sheria, gharama ambayo itaifanya Tanzania kwa sehemu salama na nzuri ya kuishi, gharama ambayo tunakuwa juu ya wengine wote. Na naomba na vyama vingine, mambo haya ya uchaguzi ni shirikishi. Mambo haya ya uchaguzi yako juu yetu sote. Tuvumiliane, tutakuwa na fikra tofauti, mijadala tofauti, malengo tofauti, tuvumiliane. Lakini ahadi yetu kwa Watanzania, tunaomba Watanzania, sisi tunawapa ahadi ya kuwaletea mawazo mbadala, mawazo chanya, mawazo yenye kuleta ustawi wao, na tumeshaanza kufanya hivyo miaka mingi ndani ya bunge, nje ya bunge na ndani ya jamii ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Na kwa kuwa tuna itikadi iliyo bora, ni kati ya itikadi ambazo ni bora kuliko itikadi nyingine duniani. Itikadi yetu ni kati ya the best ideologies in the world, kati ya itikadi zilizo bora duniani, na ile misingi yake na ni tunu za taifa letu la Tanzania. Basi sisi tuhubiri yale yaliyo mema, na tunaomba Watanzania ili kuleta changamoto iliyo nzuri ya maendeleo endelevu. Unajua kwenye ushindani, na hii ni rai yetu, unajua uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita ilikuwa ni fedhea na ni aibu sana kwa taifa la Tanzania. Aibu. Na kwa kuwa uchaguzi ule ulisimamiwa tu na sheria na waziri huko, uchaguzi huu mkuu unasimamiwa na majaji kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Tuachane na ule uchaguzi ambao ulileta aibu kwa taifa la Tanzania. Uchaguzi huu lazima upate international recognition, international acceptance, international, kwa sababu Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Lazima dunia ione kweli Tanzania kumefanyika uchaguzi pale, na uchaguzi huu umeleta heshima ya kidunia, na heshima ya Tanzania kwamba binadamu wote ni ndugu zangu ionekane kwenye uchaguzi huu. Na hilo tunaliweza sisi NCCR Mageuzi. Kwa hivyo rai yetu kwa Tanzania, tunaomba wachague madiwani wengi wa NCCR Mageuzi.
Tunaomba wachague wawakilishi wengi wa NCCR Mageuzi. Tunaomba wachague wabunge wengi, wabunge hawa wote tuonane kule bungeni mwezi wa 11 wa NCCR Mageuzi.